Meli kubwa zaidi duniani ya kifahari imeondoka katika bandari ya Miami katika safari yake ya kwanza. Hata hivyo, kuna wasiwasi kuhusu utoaji wa hewa chafu. Meli hiyo ina urefu wa mita 365, yaani futi 1197. Meli hiyo iliyoitwa jina la Icon of the Seas ina ghorofa 20 na inaweza kubeba abiria 7,600. Meli hiyo inamilikiwa na kampuni ya Royal Caribbean Group. Chombo hicho kinaanza safari siku 7 kutembea katika visiwa vya Caribbean. Wanaharakati wa mazingira wameonya kuwa nishati ya LNG, yani liquefied natural gas, inayotumiwa na meli hiyo itatoa gesi ya methane yenye madhara kwa binadamu pamoja na viumbe. Meli hiyo iliyojengwa katika mji wa Turku nchini Finland ina mabwawa 7 ya kuogelea na maeneo 6 ya kuteleza kwenye maji, yani water slides. Ujenzi wake umegharimu dola bilioni 2. Kuna zaidi ya migahawa na baa 40. Bei ya tiketi ni kuanzia dola 1723 hadi 2639 kwa mtu mmoja, kwa mujibu wa mtandao wa Royal Caribbean. Hata hivyo, wakati wa Christmas inaweza kufikia dola 5124 kwa mtu mmoja. Chanzo BBC.